Hakuna mpango mpya mimi nilioleta. Hakuna mpango. Mipango yote nimeikuta. Shida yao tu hawafanyi maamuzi, majungu, wanalogana, ushirikina basi. Mimi sikupanga kujenga stendi Arusha. Mimi nilijenga stendi Dar es Salaam nilipokuwa mkuu wa mkoa. Nilisimamia ujenzi wa stendi wapi? Dar es Salaam. Mongella kipindi hicho alikuwa mkuu wa mkoa wapi? Wa Mwanza. Alisimamia stendi ya wapi? Ukienda pale Nyegezi utakuta kuna stendi, ukienda upande wa kwenda Musoma utakuta pale Igoma pale chini pale kuna nini? Kuna stendi. Ukienda Morogoro kule utakuta kuna stendi imejengwa. Ukienda mpaka kuna soko limejengwa la Kingalu pale. Ukienda Dodoma utakuta kuna soko, kuna stendi imejengwa. Kipindi hicho mimi nilikuwa nasimamia ya kwangu ya wapi? Kwa hiyo nyinyi mlipaswa kuwa na stendi tangu kipindi hicho. Mlitakiwa kuwa na soko la kisasa tangu kipindi. Kwa hiyo hakuna nilichokileta mimi kipya, vyote nimevikuta. Na mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 9 tulifanya maombi pale. Nikafika kwenye mnara wa saa nikasema, Mungu, siwezi kuongoza mkoa wenye ushirikina, mkoa wenye majungu, watoto wanakufa kwa ajali kila muda wakienda shule wanafanya nini? Nataka Mungu unisimamie mkoa wetu uwe ni mkoa wa maendeleo wenye upendo na amani na mshikamano. Na hata kilio cha barabara ni aibu jiji kama hili la kitalii, jiji lenye heshima, jiji linaloongoza kwa kuingiza dola za kigeni, fedha za kigeni zinaongoza kupatikana katika mkoa wetu wa nini? Wa Arusha. Alafu hakuna barabara, unapita mtaani giza. Sasa tumeshamuomba Mungu na Mungu ameanza kutujibu, na majibu yake tunayaona kwenye matokeo. Na mimi naomba mpigie makofi mengi sana waziri wetu Mchengerwa. Ukikaa naye Mohamed Mchengerwa anamwambia, Mheshimiwa Waziri, wewe ndio waziri wa TAMISEMI. Nimekuta Arusha ni maneno majungu, ushirikina, stendi haijengwi, soko halijengwi, na wananchi huku mtaani wamesikia ahadi mpaka wamechoka. Sitaki chama changu kinaenda kwenye uchaguzi alafu ilani hii haijafanya nini? Haijatekelezwa. Tumehangaika naye, si tu kwamba tumepata soko Kilombero, si kwamba tumepata tu stendi iliyokwenda kujengwa pale Bondeni City, lakini pia katuongezea na soko la kwa Mlombo lenye thamani ya takriban zaidi ya bilioni 3 ambalo halikuwemo kwenye mpango wa kwanza. Na mmeshuhudia wenyewe, tulisaini pale mkataba, na alivyonisaidia tulivyokamilisha, nikamwambia mzee, njoo mwenyewe ushuhudie furaha ya wananchi wa mkoa wa nini? Wa Arusha. Na mbele ya waziri wangu nikamwambia, mzee, huyu amesaini leo mkataba tunamuona hapa. Akienda tofauti na mpango kazi, kitakachotokea atakuwa anatokea Central anaenda site. Na sasa mkipita pale mnaona kazi imeshaanza tayari. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maelekezo yangu, wachukuliwe orodha ya wafanyabiashara waliokuwa wanafanya kazi kwenye soko la Mlombo na lile soko la Kilombero. Tutakapokamilisha ujenzi, wao ndio wa kwanza kuingia ndani ya hilo soko. Soko limekamilika, unakuta kuna afisa na mtu wake anachukua kibanda, anachukua kieneo, anachukua nini, alafu wafanyabiashara waliokuwa wafanya biashara wanakosa hiyo fursa. Kwa majina yale lazima yaorodheshwe, mfanye mpango wa kuyatunza, ukiwepo wewe, usipokuwepo wewe, nikiwepo mimi, nisipokuwepo mimi, atakayekuja lazima ahakikishe wale wafanyabiashara wanapewa kipaumbele.